Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, unakaribishwa sana katika hili jimbo la Kisesa kwa shughuli hizo za serikali. Mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wengine wa chama, mkuu wa mkoa, tunawakaribisha sana na wageni wengine wote tunawakaribisha sana jimbo la Kisesa katika hii shughuli muhimu ambayo imetukusanya. Mheshimiwa Waziri, hapa ndiyo Kisesa, na mimi nataka niseme kwa kifupi kama ifuatavyo. La kwanza, wananchi wangu wa jimbo la Kisesa, leo tunaenda kuandika historia kubwa, historia kubwa sana kwenye taifa letu hili, ambapo leo mimi mbunge wenu Luhaga Joelson Mpina na waziri wa kilimo Hussein Mohamed Bashe tulishtakiana mahakamani na tumeshtakiana mahakamani, lakini leo tuko hapa kwenye mkutano wa maendeleo, mkutano kwa ajili ya maendeleo, na ndio maana hata mimi mwenyewe nimekuja kumlaki Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya shughuli hizo za serikali, kwa sababu pamoja na hayo yaliyoko mahakamani, lakini shughuli lazima ziendelee. Kisesa oye! Pamoja na hayo ya mahakamani, ni lazima shughuli ziendelee. Na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo, unakaribishwa sana jimbo la Kisesa. Uongee na wananchi hawa, wanazo changamoto nyingi za kilimo. Nilishazisema ndani ya bunge kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi hawa, mara kwa mara nimekuwa nikizirudia, zinafahamika. Kwa hiyo kama kuna majibu leo tuyapate. Ukizungumza sekta ya kilimo, unazungumza maisha ya wananchi, unazungumza asilimia ya wananchi wa jimbo la Kisesa 100%, mkoa wa Simiyu 100% wanategemea kilimo. Kwa hiyo sekta ya kilimo ni sekta muhimu. Kama kuna changamoto za kilimo ambazo hazijatatuliwa na ambazo hazijapata majawabu, wananchi hawa watabaki kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo niseme kama mbunge wenu, wananchi wa Kisesa, mimi nasema ndani ya bunge juu ya changamoto za kilimo, nimesema kwenye mikutano yenu ya hadhara juu ya changamoto za kilimo. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri alipokuwa pale Igunga alizungumza. Kwa hiyo sasa leo kwa sababu yuko hapa, tutasikiliza yale ambayo amekuja nayo kuja kuambia wananchi wa jimbo la Kisesa. Kisesa oye!
Serikali wao kesho unazikuta mnadani zinauzwa. Ili nimeshaongea na mkuu wa mkoa, tumekaa kamati ya siasa leo, tumekaa kamati ya ulinzi na usalama. Tumekubaliana sisi wanasiasa tuweke siasa pembeni, shughuli za kilimo zisimamiwe na wataalamu waweze kufanya kazi yao. Leo hii nimepita maeneo mengine ya Simiyu, nimekuta ekari moja kwa trekta mnalima kwa shilingi 50,000 ama 60,000. Hapa kwenu Kisesa sijui mnachajiwa shilingi ngapi? Kwa kilimo cha kwa trekta wanawachaji eka moja shilingi ngapi kuwalimia? Ngapi? 50, si ndio? Na maeneo mengine 60, si ndio? Trekta zote zilizowekwa hapa na Rais Samia zitawachaji ekari moja shilingi 35,000. Mtalimiwa kwa shilingi 30,000 na ngapi? Na tano. Mkiona mtu yoyote msimamizi wa shughuli za kilimo anawachaji zaidi ya shilingi 35,000, huyo mtu mumripoti kwa mkuu wa wilaya, mumripoti kwa mkuu wa mkoa, tutamchukulia hatua madhubuti. Hili ni jambo la tatu ambalo tunatakiwa tukubaliane. Ninawaomba tutakapofika wakati wa kilimo, tutakapoweka utaratibu, wote muweze kuuheshimu na kuufata. Jambo la pili, wakati wa kugawa mbegu na dawa, Kutakuwa na utaratibu wa kuwasajili wakulima. Mtasajiliwa kielektroniki pale pale kwenye kituo cha kugaiwa dawa. Watakupiga picha, watachukua na alama yako ya kidole gumba. Baada ya hapo watakuja kwa ajili ya kupima mashamba yenu, ili Mheshimiwa Rais katoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wapate hati za kimila, ili siku ya mwisho wakulima wote wa pamba waingie kwenye mfumo tuweze kuwatambua. Haya hayawezi kufanyika kama nyinyi wenyewe hamtokuwa tayari ili yaweze kufanyika. Taifa letu ni kubwa, rasilimali ni chache, rasilimali ni chache. Kwa hiyo ni muhimu wote tuweze kufata utaratibu huu. Kuna tatizo la maotea. Tatizo la nini? Wangapi wamevuna pamba wameiacha miti wanasubiri yote mwaka kesho? Wanyooshe tu mkono. Nyosheni. Kwa hiyo tutaenda kung'oa yote, si ndio? Wangapi wanaenda kung'oa maotea yote? Wanyooshe mkono. Twendeni tukang'oe maotea. Na ninao wataalamu hapa, mtaalamu wangu wa wadudu yuko hapa kwa ajili ya mahindi. Watakuja kufanya tathmini na tutaanza kugawa dawa za bure kwa ajili ya wakulima wa mahindi ili waweze kupulizia kwenye mashamba ya mahindi, muweze kuondokana na tatizo la wadudu wanaowasumbua kwenye mahindi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.